Tu, lakini msije mkafanya nini, mkamsikiza. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nakuambia kwa heshima na taadhima, wewe ni mtu ambaye katika Mount Kenya hauna lolote, hakuna kitu yoyote ambayo unaweza ambia rais. Rais, wewe sahi, wewe mwanzo, wewe utofauti yako na yangu, utofauti yako wewe, mimi na wewe sio, yani hamna tofauti, kwa sababu ile kitu ambayo unanishindia sasa hivi ni ulinzi, ni ile hela ambayo unazo, lakini hauko ndani ya serikali, wewe uko nje ya serikali. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie vitisho ndogo ndogo ambao unajaribu kutishia Mheshimiwa William Samoei Ruto, ambaye ni mheshimiwa ambaye anaheshimiwa nchini Kenya, ndiye rais nchini Kenya, unamwambia ati akija Mount Kenya pengine, yani sikuelewi tena sana vile unavyozungumza. Wewe kama chako iliisha, uko nyumbani, katulie, uache kutuletea mdomo. Hiyo mdomo ambao unayo, muda wako uliisha. Sasa hivi tunavyozungumza, tuko na naibu wa rais ambaye ni Mheshimiwa Kithure Kindiki. Wakati wako uliisha, wacha tuwe na yule ambaye anaweza ongoza, ambaye ana heshima zake, ambaye anajua nchi ni nchi ya kabila wengi, nchi ambayo ina watu zaidi ya milioni 50. Kwa hivyo usituletee uchochezi, usituletee mambo zako za nyumbani. Wewe juzi, wakati ule mwingine, ulituambia kwamba hakuna kitu yoyote unayotafuta nchini Kenya, kwa sababu bibi yako ni pasta, wewe una hela zako, una watoto umewasomesha wote, hakuna kitu yoyote unayotafuta. Sasa mimi nauliza hivi, katika zile hela unazo, wananchi ama watu wangapi ambao umewasaidia, ama ile shida ambayo wananchi wanapitia nchini Kenya, ni nini ambayo umefanya? Ama tuambie ni watu wangapi ama Wakenya wangapi ambao wanajivunia na kusikia raha kutokana na uongozi wako ulipokuwa naibu wa rais. Wewe usituletee vitisho ndogo ndogo. Wacha Mheshimiwa William Samoei Ruto afanye kazi yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama ni kufungua mradi, mruhusu jamaa afungue mradi katika Mount Kenya. Na nyinyi pia vijana wenzangu majenzi kutoka Mount Kenya, msitumiwe vibaya. Msije mkatumika vibaya na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hizo hela ndogo ndogo ambao mnazopokea kutoka kwa huyo mtoto wa Moi, huyo mtoto wa Moi ambaye ni Rigathi Gachagua, mimi nakuona usituletee uchochezi nchini Kenya. Nchi kuna utulivu, kuna viongozi ambao tunao katika Central Kenya ikiwemo Kimani Ichung'wah ambao wana heshima zao, ambao wanajua nchi ni kubwa kuliko Rigathi Gachagua. Kwa hivyo tupatie heshima, wache serikali yetu ambayo mlitupatia, kwa sababu sisi hatukuchagua hiyo serikali. Serikali nyinyi mlituchagulia, na sasa hivi tunavyozungumza tukagundua kwamba ni serikali ya maana zaidi kuliko serikali yoyote nchini Kenya. Kwa hivyo wacha Mheshimiwa William Samoei Ruto afanye kazi yake. Wacha hiyo mdomo yako ambayo uko nayo, katulie na utulie mpaka za mwisho. Jambo la pili, Mheshimiwa, imeonekana na sio leo, ilikuwa ishaonekana kitambo sana kwamba yule kiongozi ambaye ana uzoefu, ambaye ana akili ndefu, ambaye anaweza ongoza Afrika, barani Afrika ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kutokana na appointment ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, mwanzo mimi naona ni hiyo appointment ilifanywa na IGAD. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye ana uzoefu barani Afrika. Muliona juzi Mheshimiwa Raila ndiye mtu ambaye aliweza kuchaguliwa kuenda kule Southern Sudan kama peacemaker. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wewe ni kiongozi ambaye huwezi dharauliwa nchini Kenya. Na hao ambao pengine wanazungumza kwa sababu hawajui yale ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amefanya nchini Kenya pamoja na Afrika nzima.
Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi, hakuna mtu yeyote ambaye ana uzoefu na ana akili barani Afrika kama Raila Amolo Odinga. Juzi mliona alichukua muda wake baada ya kuteuliwa kwenda kule Southern Sudan. Alienda kule, leo hii tunavyozungumza akaja yuko katika nchi ya Uganda kuenda kufanya mazungumzo na mheshimiwa rais wa rais wa Sudan, wa nini? Wa Uganda ambaye ni Yoweri Kaguta Museveni. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi, Raila ametambulika. Raila ametambulika. Na sio kwamba ametambulika leo. Raila ametambulika. Mimi saa zingine huwa nashangaa kuna baadhi ya watu ambao wanakuja hapa kwa kuzungumza vibaya kuhusu Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niwaambie wenzangu, mtu yeyote nchini Kenya yuaruhusiwa kuzungumza vile anavyotaka kuhusu Raila Odinga, hatukatai. Lakini ikiwa mtu amefanya vizuri, tumpe heshima zake. Tumpe heshima zake. Kama mtu amefanya vizuri, hakuna mtu yeyote ambaye hana habari kwamba Raila amefanya mengi nchini Afrika, barani Afrika. Wakati ule mwingine mliona, wakati kulikuwa na shida kule Ivory Coast, Raila ndiye alipewa nafasi kuenda kufanya mazungumzo na wale viongozi akina Laurent Gbagbo. Alivyoenda kule alifanya mengi tena, tena sana. Na sasa hivi umeona kwamba IGAD wanatambua wale viongozi ambao wanaweza ongoza nchini Afrika ya nini barani Afrika. Wanatambua ni viongozi aina gani ambao wana akili na wana zoefu na wanajua hii nchi ama Afrika iongozwe na majenzi. Wenzangu, mimi nawaambia hatuwezi maliza mwaka moja kama hakuna kama watu hawamo nchini Kenya. Nchi lazima iongozwe, na ndio maana kuna lazima tuwe na experience. Nchi lazima iongozwe na watu ambao wamepitia magumu, mazuri, kivyo vyote. Kwa hivyo tumeona kwamba yale ambayo viongozi wamefanya, mimi nawaambia hivi, na washauri tena sana viongozi wenzangu, mkija hapa kuzungumza, zungumza siasa ya ukomavu, siasa ambayo ina maana. Usije hapa kudharau mwenzio ama kuzungumza kufurahisha yule mwenzako ambayo pengine anakupa kitu kidogo. Kwa hivyo mimi nawaomba Mheshimiwa Raila Odinga, tumeshukuru tena sana viongozi wa Afrika na ulimwengu mzima. Asante sana.
Number 2.